Hello, naitwa Tabibu Lois hapa, habari ya wakati huu. Leo nitazungumzia tabia za watu wachawi. Mtu mchawi sio lazima umuone anaroga, lakini unaweza ukamtambua kwa matendo yake. Kuna mstari mmoja katika Biblia, Bwana wetu Yesu Kristo alisema mtawatambua kwa matendo yao na matunda yao, matamshi yao, maongezi yao, tabia zao. Tabia namba moja ya mtu mchawi, mpendwa mtazamaji, ni roho mbaya na chuki. Tena sio ile chuki ya kujificha, chuki ya waziwazi. Ukiona mtu ana tabia hizo, ujue ni mchawi. Au unakuta ni vitoto vyake, watoto wake wana tabia hizo, ujue wamerisi kutoka kwa wazazi waliowalea. Unakuta mtu anakushambulia bila sababu. Tena sio chuki ya yani ile ya kujificha, ni ile ya waziwazi. Mtu anakuonyesha kabisa, wewe nitakufanya hiki, wewe huwezi kunibabaisha. Unakuta na mbaya zaidi anamshambulia mtu ambaye hajamchokoza. Unaona? Tabia namba moja ya mtu mchawi, chuki bila sababu. Unakuta ni ile chuki ambayo mpaka unajiuliza, huyu mtu nimemkosea nini? Mbona sijawahi kugombana naye? Mbona sijawahi kumchukulia kitu chake ama kumwibia kitu chake? Lakini yeye atakushambulia kwa maneno, ikiwezekana kwa vipigo, na anaweza akaamrisha na watu waungane wakuchukie wewe bila sababu, na akawa yeye ndio kiongozi wa hao watu kukuchukia. Hiyo ndio dalili namba moja ya mtu mchawi. Kwa hiyo unapoona hizo, mpendwa mtazamaji, endelea kuwa nami, nitakuelezea jinsi ya kumdhibiti. Na tabia namba mbili ya mtu mchawi ni wivu. Nilikuwa naona wakati mwingine ukienda vijijini unakuta zamani kulikuwa kuna wanajenga sana nyumba za nyasi vijijini tulivyokuwa wadogo, na ikitokea mtu akajenga nyumba ya bati, aliyejenga lazima uawe, afe kwa ugonjwa wote, hata kwa ajali, hata kwa nini. Na anayeishi aliyejengewa kwenye ile nyumba naye lazima afe. Yaani unakuta watu wanajenga nyumba za mabati lakini wanazikimbia. Niliwahi kwenda mkoa mmoja, huo mkoa nakumbuka, nisiutaje huo mkoa, lakini nitakachotamka hapa mtaelewa. Ule mkoa unajulikana sana kwa wale waganga wanaotoka ule mkoa waga wanakuwaga na nguvu sana, na waganga wa ule mkoa wengi wanakuwaga wametoka nchi za jirani. Ule mkoa unapakana na nchi ya Burundi na Kongo. Sasa utajua wewe huo ni mkoa gani. Ule mkoa niliwahi kuishi pale. Unaweza ukaenda kwa nje ukaona nyumba ya matope kabisa, lakini ukiingia ndani ya ile nyumba utakutana na vitu vya kifahari kabisa, vitu vya yani vitu ambavyo unaweza ukavikuta kwa milionea. Sasa unakaa nauliza, kwa nini ndani mnajenga mnaweka ufahari, lakini nje huwezi kujenga, labda ukapiga lipu nyumba ukapaka rangi? Akasema hapa ukipaka rangi nyumba ama ukapiga lipu ujue unakufa. Kwa hiyo ilikuwa hairuhusiwi mtu yoyote kujenga nyumba nzuri. Ukijenga lazima ulogwe ufe. Tabia ya pili ya mtu mchawi. Na tabia ya tatu ya mtu mchawi ni kukosoa kosoa. Unakuta ni mkosoaji sana. Unakuta watu wako katika labda kuna vitu vya maendeleo vinafanyika au mtu anafanya maendeleo yake, anakuja anaanza kukosoa badala ya kumtia moyo. Yaani kumwangusha mtu, kumvunja moyo. Hiyo pia ni dalili ya mtu mchawi. Kwa hiyo nimeelezea tabia hizo tatu. Tabia namba moja ni chuki isiyokuwa na sababu, tena ile chuki ya wazi. Anaweza akakuataki kwenye mitandao, anaweza akakuataki kwenye magrupu ya WhatsApp, anaweza akakuataki hata uso kwa uso hivi. Unakuta hujamkosea kitu na kutendea tendo baya kabisa. Huyo 100% ni mchawi, yani anajiamini kwa uchawi alionao. Sasa kuna vitu vinne ambavyo unaweza ukaharibu huo uchawi. Kitu namba moja ambacho unaweza ukatumia kuharibu uchawi ni chumvi ya mawe, sea salt. Kuoga, kutakasa ardhi yako, lakini akikutishia usalama, chukua chumvi ya mawe, andika jina la yule mtu, weka kwenye chombo ile jina, alafu mwaga juu yake chumvi ya mawe, iache ikae pale kwa siku 21, huku namuomba Mwenyezi Mungu aondoe roho mbaya na chuki kwake. Lakini kama anatishia usalama wako, ametishia usalama wako kwamba nitakuua, nitahakikisha labda utakuwa kilema, unatakiwa umzike chini ya ardhi. Unachukua jina lake, chimba shimo, Weka jina lake ndani ya ardhi, weka chumvi ya mawe, halafu mwagia mkojo wako, fukia, halafu iachie universe imnyoshe mtu ambaye anatishia kuua kwa ajili ya ushirikina, lakini hakikisha uwe hujamchokoza, yaani yeye mwenyewe tu ameonyesha chuki bila wewe kumchokoza. Kitu cha pili kinachoharibu uchawi ni mafuta ya mzeituni, olive oil. Mafuta ya mzeituni, olive oil. Olive oil inakuwaga kama mimi huwa napenda kutumia hii. Zipo nyingi, hakikisha inakuwa ya kijani. Zipo nyingi sana na zinapatikana supermarket zote. Unaweza ukachukua mafuta ya olive oil, changanya na chumvi ya mawe na ubani msafi, mwaga kwenye eneo lako. Au ukiona na kusumbua sana, chukua chumvi ya mawe, olive oil na unga wa mdarasini, nenda kamwage eneo lake huyo mchawi anapoishi. Jitahidi asikuone. Ikiwezekana weka na kitunguu saumu. Ukiweza kufanya hivyo kila wiki kwa muda wa wiki 6, atahama hilo eneo. Universe itampa mapigo pale, lazima ataondoka. Kwa vyovyote vile, iweza kuuza. Nikupe mfano mmoja, niliwahi kufundisha YouTube. Hapa ninapoishi niliwahi kumkuta jirani mmoja ambaye alikuwa alinichukia bila sababu. Sijawahi kugombana naye, sijawahi kumchokoza, mpaka akanizibia na njia, akanizibia njia ya gari na njia ya kupita kwa mguu. Ikabidi ninunue njia kwa jirani, nikamuomba, nikatengeneza njia, nikawa napita. Lakini bado aliendelea kushambulia watoto wangu bila kosa lolote. Sasa nikasema huyu lazima aondoke hapa. Lazima. Itanichukua mwaka wa siku 40 au mpaka miaka 3, lazima aondoke. Nilichofanya na kilichofanya kabisa sasa, nikamhamisha kwa kutumia nguvu za ulimwengu. Huyu siku moja nilileta mfanyakazi akawa ametengeneza mboga, halafu akarusha upande wake yale makapi, yani alitengeneza kuku halafu yale majani, yani manyoya ya kuku akarusha upande wake, lakini ilikuwa ni shamba ambalo lina manyasi mengi tu na lilikuwa halitumiki. Alichofanya, akasubiria nimerudi, akanitukana matusi yote ya nguoni, mimi, watoto wangu, familia yangu, wote akatutukana. Sasa nikaamua sasa huyu lazima aondoke hapa, nitamuonyesha kwamba mimi nina nguvu kubwa ndani yangu. Kwa hiyo nilichofanya, nikachukua mafuta ya olive oil, mafuta ya mzeituni, nikachukua chumvi ya mawe, nikachukua ubani msafi, nikaamka alfajiri. Kwanza niliamka saa 6 usiku, nikaenda kumwagia eneo lote ambalo alikuwa ananizuia nisipite na kunizibia njia ya gari. Nikasema nalimiliki eneo hili kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za ulimwengu, yani universe. Nikalimwagia wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki 6. Baada ya hapo, na nilikuwa napita kwa mguu usiku, na alimiliki kwa sababu alinionyesha chuki. Baada ya hapo ilipita miezi 6, nikawa nimesafiri. Watu wa kampuni fulani wakaja wakapitisha nguzo pale, nguzo za waya fulani pale za kampuni yao. Na alivyokuja kuwafokea wakamwambia hili ni eneo la barabara, wakampimia mita. Kwa hiyo akawa hana nguvu tena ya kuweza kuwazuia watu wa ile kampuni kupitisha nyaya zao na nguzo zao. Alichofanya, akatafuta dalali aliuze lile eneo. Madalali wakanifuata mimi ambaye ni jirani yako, akaniambia mama, tunauza hili eneo. Nikamwambia mnauza basi nipeni mimi. Na kweli ndani ya mwezi mmoja nikawa nimelimiliki lile eneo, lakini nilimiliki kwa nguvu ya chumvi ya mawe, mafuta ya mzeituni na kulitamkia, kwa sababu ya uchawi, chuki aliyokuwa nayo. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, kwa hiyo jifunze kutumia vitu vinne kuharibu uchawi: chumvi ya mawe, ogea, takasa ardhi yako na mzike jina la adui yako huyo anayekuonyesha chuki. Halafu olive oil mwagie eneo lako na ujipake, halafu na chumvi ya mawe, chumvi ya mawe na ubani msafi, ya ubani msafi. Basi na kitu cha mwisho kitunguu saumu. Kitunguu saumu nacho kinaharibu sana uchawi. Unakiponda ponda, mwagie eneo la nyumba yako. Maji kingine ogea kwenye maji ya kuoga, weka na chumvi ya mawe na olive oil kidogo, inazuia uchawi wowote. Na chumvi ya mawe nyingine mwaga kwenye ardhi yako. Ardhi huwa inazuia majanga yasitokee. Na ukitaka yule mchawi ahame, kamwagie eneo analoishi. Hivyo vitu vinne. Haitachukua hata miezi 6, ikichelewa sana ni siku 21, ndani ya siku 40, miezi 6 au miaka 3, lazima aondoke. Haizidi miaka 3, lazima atahama, atalikimbia hilo eneo. Kwa hiyo hiyo ndio nguvu ya kumharibu mchawi anayekushambulia hadharani. Kwa leo niishie hapa, mpendwa mtazamaji, nikukumbusha kwamba ninatibu magonjwa yote sugu. Ukiwa Tanzania ninatuma dawa ndani ya siku 2 unapokea. Ukiwa nje ya Tanzania Nje ya Afrika ninatuma dawa ndani ya siku 7 utapokea. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Bye.